Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, ninashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako. Nashukuru sana kwa always watching my videos wherever, anywhere in the world you are watching me from. I really do appreciate. Haya mambo, lies that men tell you or lies that men tell women just to knack them. Akisha kunak ni hivyo boom. Ati baby ulinipromise nani? Mimi. Baby ulini, hey, nilikupromise, hey, si ungoje. Baby, hey, nini? Ushaikuwa na jamaa anakwambia baby, nataka tu unizalie. Unajua wanawake wengi huwa wanadanganywa na maneno mengi. Yaani sio wanawake wengi. Unajua wanaume tumeumbwa kwa kuweza kumtongoza mwanamke kwa kumdanganya kwa maneno matamu, ile ambayo ina sweeten roho yake, ile ambayo inamfanya mwanamke anakuwa excited, sababu umemwambia kitu ambacho amekuwa anatamani kusikia kwa muda mrefu, na boom, mwanaume ndio huyo umemwambia kitu ambacho alikuwa anataka kusikia. Kwa mfano, I will marry you. Wanawake wengi wanatombwa kwa sababu ya hilo neno, I want to marry you. Mtu mwenye anakuambia I want to marry you ameoa. Alafu sasa kuharibu zaidi, ile dini yako nayo ni ya one wife, one husband, sio ile dini ingine yenye unajua yenye unaweza oa zaidi ya wanawake wawili. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata hapa katika chaneli yangu ya Mr. Kuni, hapa ambapo tunachapa hii kitu mpaka inatoa moshi, tunalamba hiyo kitu mpaka na mwaga kwa ajili ya raha. Nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. La kwanza nimesema I want to marry you. Unajua demu ukishaambiwa I want to marry you. Mimi ni bibi tayari. Mguu unafungua, iko kitu, iko kitu, iko kitu. Akishamaliza, amemalizana ni asubuhi. Babe, ulikuwa serious, ulikuwa unaniambia unataka kunioa. Sahau. Jambo la pili ambalo wanaume huwa tunatumia kwa kudanganya wanawake ndio tuwadinye. I can't sleep when I think about you. I can't sleep when I think about you. Na analala. Nani alikwambia alali? Tunalala usingizi mzuri sana. Jambo la pili, I can't eat when I think about you. Yaani nikikufikiria tu hivi, napoteza appetite. Mimi nilale njaa sababu yako. Hey. Hey, hey, hey. Nakwambia hivi ndio uweze kufikiria kuwa ama ndio uweze kuingia box nakupenda. Na ukishajua nakupenda, nakudenya. Nikishakudenya, hapo ndio tutadetermine kama ninaendelea na wewe ama siendelei na wewe. Unajua kuna vile unaweza nipatia hiyo kuma yako na nikafurahia. Na unaweza ukanipatia kuma yako na ikawa imeni turn off, nimeachana nayo kabisa. Yaani ni ikuwe tu ni kama nilikuwa tu na waste time yangu. Alafu anze, oh, na vile ulikuwa unaniambia unanipenda, unataka kunioa, oh, ati na vile ulikuwa unaniambia ati you can't sleep when you think about me, oh, na vile ulikuwa unaniambia ati you can't eat when I think about me. Nani? Mimi? Alafu unasikia mwingine anakuambia ati my wife is ugly. You are very beautiful than my wife. You are very beautiful than my wife. Remember, ametumia neno my wife. Mbona hakusema you are more beautiful than that woman who is at home? Mbona hajatumia ile neno? Amesema you are more beautiful than my wife. Nawe, oh, lakini mimi ni mrembo kushinda bibi yake. Na ako na yeye.
Akishakudanganya hapo, amekudinya, anaenda kulala na bibi yake. But ndio life. Ndio life, kwa sababu lazima niweze kukudanganya ndio nikulambe. Women like lies than truth. They hate men who always tell the truth. Women hate men who are honest. Women love and like men who lies. Women like and love liars. So my brother, if you are watching this, always know a woman will hate you for being honest and telling the truth. And a woman will love your friend because he's a liar and he's not honest. You can take this one to the bank. Being honest is a very big mistake, very big one that you'll ever do in your life when with a woman. When it comes to a woman, telling the truth, very few of them like that one. But if you tell the truth, most of them, being open, being frank, most of them atakuacha hapo. Atakuacha. Na unaanza kujipiga kichwa ukijiuliza maswali, sasa nilikosa wapi? Nilifanya makosa gani kuambia udemu ukweli? Unaanza kuishi ukiregret. Kumbe huyu ndiye alikuwa bibi yako, ulimwambia ukweli akakuacha. So bro, ishi kwa uongo. Kwanza ikikuja kwa mademu, unataka kudinya, mdanganye. Wewe mwambie hata uko na chopa, atapanua mguu, atakuwa wet sababu ya kukuona, kwa sababu ya kumdanganya. Number 4, I am with her because of my kids. Alafu kesho kesho utamuona ako na mimba ingine. Alafu kesho kesho utamuona huyo bibi yake ako na mimba ingine. I'm with her because of my kids. Ataendelea kukaa na yeye mpaka hiyo miaka, mpaka wazeeke kwa sababu ya watoto. Wewe tumia akili, jua kuwa unaambiwa haezi muacha, lakini anataka kukudinya. Because if you tell a woman openly ati nataka kukudinya na nimeoa, ai. Blunder bro, blunder. Number 5, I wish I met you earlier. Beautiful women are born every day. So there is nothing like I wish I met you earlier. He will tell you today, I wish I met you earlier. He will tell another one, I wish I met you earlier tomorrow. The next day, I wish I met you earlier. Yeah, it's normal, it's natural. Because if I don't tell you that, hautafurahia. Na nisipokuambia hivyo, hautanipanulia mguu, hautayeyuka moyo, hautayeyuka vile nataka nikuyeyushe. Ndio nikulambe. I wish I met you earlier. Yes. Number 6, you are sweeter than my wife. Oh, baby. Oosh. You look sweet. You are so sweet than my wife. Ametumia neno gani tena? My wife. My wife. The only difference inaweza kuwa ni maybe kuma yako iko tight, unajua game nini nini. Lakini unajua wanaume wengi huwa tunapiga hesabu, niache huyu wife hajanikosea, labda ni kuma tu ndio iko hivi hivi tepetepe. Ninaweza kukudinya tu, lakini bado nirudi kwa wife yangu, nicheze tu ile tepetepe yake. And my sister, if you are a wife, if you are a wife to someone, tafadhali make sure umetighten nunu. Make sure Unajua game pale kwa bed. Jifunze mambo tofauti tofauti. Appreciate your husband, appreciate your man by being good in bed. La sivyo watakuwa wanaongea maneno chafu kuwahusu nyinyi. Atakuwa anaambia ule dem mwingine pale, "Hiki kiwife changu hata hakiko poa kwa bed." So ule dem mpango wa kando akikuona anajua hiki kiwife ndio kinafanya huyu mwanaume anakuja na ananidinya. Iko siku moja nitakinyang'anya. Nitakunyang'anya. Alafu sasa wewe wife ukishajua hivyo unaenda kuattack huyo dem badala ya kuattack husband yako. Huyo dem hana makosa, ni bwana yako ndiye ana makosa. Na labda sio bwana yako ako na makosa, labda ni wewe ndio uko na makosa. Alafu sasa ndio hii ingine. Number 7, I'll leave my wife and marry you. Oh, alisema atawacha bibi yake anioe. Of course, mimi ni bibi yake. Alisema atawacha bibi yake anioe. Lakini kila siku ukimuuliza, si ulisema utaacha bibi yako unioe? Eh, nitamwacha. Relax. Miaka inasonga. Relax, nitamwacha. Tulia, tulia. Nita. Si ati naenda kumwacha, nita. Nita. Nita, nita, nita. Hizo ni promises kama zile za the current government. Eh? Tumepanga. Tutapanga. Number 8, I will commit suicide if you leave me. Hey, hey. Ah, mwanaume ambaye anajinyonga sababu ya mwanamke akimwacha, huyo ni upuzi. Wacha nikwambie kitu moja, my sister. If a man wants to blackmail you emotionally, those are the kind of words that he uses. Mi ukiniacha nitajinyonga, nitajiua ukiniacha. So dem akisikia hivyo, since ako na ni mademu wa huruma, anasema, "Oh gosh, si mzee alisema." Nimesikia wengi, nimesikia mademu wengi wakiniambia story, nawaambia simuache. Ati ananiambia nikimwacha atajinyonga. Si uache ajinyonge. Aliniambia akiniacha atajiua. Wacha ajiue. Kwani wewe ndio utakuwa umemuua ama yeye ndiye amejiua? My sister, toka hapo. That one, hiyo inaitwa emotional blackmail. Anaku blackmail emotionally. Toka hapo. Number 9, I can't breathe without you. Hey, hey. Na anaongea, unajua anakuambia hivyo na anaongea. Na akiongea of course anapumua. Cheap, cheap lies. Hiyo tu cheap lies. Ah, kweli. Ah, come here baby. Ah, you mean a lot to me. Ah. Ah, ah. Kidogo iko kitu, iko kitu, iko kitu. Na anapumua. Akitoka hapo anaenda kwa nyumba, anaendelea kupumua vizuri. Alafu jambo la mwisho, jambo la mwisho, I will take you to different places. Hii inaweza kuwa true. Inaweza kuwa true, lakini sasa angalia pia mtu mwenyewe anakuambia I'll take you to Dubai, I'll take you to USA, I'll take you to where? Yeye ni mbunge. Is he a millionaire? Kwa nini akupeleke wewe na ako na bibi? It's possible, yes. It's possible kupelekwa different areas, different places. Yeah, it's possible. Lakini zingine zinakuanga ni uongo. Alafu kuna uongo ingine. Nitakununulia shamba, nitakujengea nyumba. Jamaa ako ndani yako, yaani sasa anataka kukudinya, ndiye anakudanganya, anakuambia hizo. Alafu unamuuliza babe, akikuchapa kuni unamuuliza babe, utanibuyia ghorofa? Eh. Anything a man tells you while he's naked, never take it serious. Anything a man tells you while he's naked, my sister, never take it serious. Boom! See you in my next video.
Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Ah,